ITV ilifika kiwandani hapo na kuzungumza na vijana waliogoma, ambapo wamesema wamegoma ili kushinikiza kupatiwa mikataba ya ajira kama alivyoagiza waziri wa viwanda na biashara alipotembelea kiwandani hapo.
Mwezi wa 12 nadhani waziri alikuja hapa mwenye dhamana ya kazi na akaagiza waajiri hawa, inamaanisha kwamba Wahindi waweze kulipa madai yote ya wafanyakazi, kwa maanisha kwamba na kuingia mkataba mwingine mpya kwa mujibu wa tangazo la serikali. Lakini sasa hawa Wahindi mpaka siku 14 zimeisha, nadhani zimeisha wiki iliyopita, mpaka leo hatuna mkataba na madai yoyote hayajalipwa. Sisi kama wafanyakazi tuliamua kufanya mgomo ili kuweza kushinikiza uongozi uweze kutufuatilia madai yetu.
Ulipaji wa hela na mikataba. Kwa hiyo alikuja waziri alisema kwamba anawapa siku 14 atakuwa tushapewa hiyo mikataba na kila mtu atakuwa ameshalipwa hela yake. Kwa hiyo tunaona siku zinazidi kwenda, hamna chochote tunachoambiwa. Kwa hiyo watu wakaa wakafikiria, wakaona bora wadai haki zao ili tupate haki zetu.
Wakithibitisha malalamiko ya wafanyakazi hao, meneja masoko Bi Selina Nyambo amesema wapo katika hatua za mwisho za kuhakikisha wanatekeleza kwa vitendo agizo la serikali la kuwapatia wafanyakazi mikataba yao, ila kabla hajamaliza kufanya hivyo wao wakagoma.
Sisi kama kiwanda hili tumeshalichukulia action kwa sababu tarehe 29 mwezi wa 12 waziri wa kazi na ajira alikuja hapa akaangalia kiwanda chetu, akatushauri kwamba kama serikali ilivyotaka kwamba wafanya sasa hivi kusiwe na kibarua. Ukichukua mtu ina maana unampa contract.
Ni mwendelezo wa migomo katika sekta ya viwanda ambayo imekuwa ikitokea hapa nchini na hasa katika kipindi hiki ambapo taratibu za ufanyaji kazi katika viwanda unatakiwa kubadilika, na sasa mgomo upo katika kiwanda cha Bora. Nikiripoti kutoka Tazara jijini Dar es Salaam, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.